Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sisi ndio ambao tulianzisha utaratibu, utamaduni wa kuwa na jezi kwenye kila shindano ambalo tunashindana. Ni utamaduni ambao tuliuanzisha miaka 5 iliyopita na ni utamaduni ambao ulipendwa na wanasimba na ukaja ukaigwa na timu nyingine za hapa Tanzania. Huko msimu ambao tulikuwa na jezi tatu katika msimu mmoja za mashindano tofauti. Tulikuwa na jezi za ligi kuu, tukawa na jezi kwa ajili ya mashindano ya kombe la shirikisho la CRDB, wakati huo likiitwa kombe la shirikisho la Azam Sports. Tukawa na jezi kwa ajili ya shindano la Champions League, ni sisi Simba Sports Club. Tukawa na jezi kwa ajili ya Mapinduzi Cup, ambayo jezi za Mapinduzi Cup tukazitumia vile vile kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Baada ya hapo tukawa na jezi za ligi kuu na jezi za mashindano ya kimataifa. Tumedumu kwenye mfumo huo kwa kipindi cha miaka 5, miaka 6, ambacho watu wamefurahia kweli kweli kipindi hicho, na watu wengine wengi wakaiga mfumo huo. Hivi sasa tukaamua kubadilisha mfumo, tukaamua kubadilisha utamaduni wetu, tukaangalia zaidi wenzetu wakubwa wanafanyaje, tukaamua na sisi twende vile ambavyo wenzetu wanafanyaje. International standard ama standard ya kimataifa, msimu mmoja jezi moja. Inaweza ikatokea kwenye rare case, kama una ujumbe wako maalum unataka kuufikisha katika msimu husika, ukatengeneza jezi kwa ajili ya shindano husika. Lakini international standard ama standard ya kimataifa ya vilabu vyote vikubwa duniani hutengeneza jezi moja msimu mzima. Kama inabadilika, inabadilika logo kulingana na shindano husika unakwenda kushindania, ama mdhamini wa shindano husika ambaye amekudhamini, au kama mdhamini wako ni huyo huyo mmoja, basi jezi inabaki kuwa untouchable. Hivi ndivyo ambavyo duniani kote watu wanafanya, japo kutengeneza jezi nyingine kwa ajili ya mashindano mengine vile vile inakuwa sio dhambi. Kwa hiyo sisi tulianzisha utamaduni huo, tumeishi utamaduni huo kwa kipindi cha muda mrefu, wanasimba wakaupenda na timu nyingine zikapenda utamaduni huo, na sasa tumeamua kuacha utamaduni huo na kuendelea na utamaduni mwingine. Utamaduni mwingine ndio huu ambao tumeintroduce msimu huu kwa kutumia jezi ile ile ambayo tumeanza nayo msimu. Na msimu huu tuna jezi bora sana. Tuna jezi nzuri sana ambayo haifanani na jezi ya timu yoyote Tanzania hii. Ukichukua jezi za vilabu vyote 15 Tanzania ukavichanganya ukatoa jezi moja, bado haifikii ubora na thamani ya jezi ya Simba Sports Club. Tukasema hiki kilichokuwa bora, acha tukiongezee ubora kidogo, twende nayo kwenye michuano ya kimataifa. Lucky enough, mashabiki wa Simba wamefurahi sana. Mashabiki wa Simba wamepokea kwa mapokeo makubwa kweli kweli, kwa sababu kitu bora kimeendelezwa na maisha mengine yanaendelea. Wana Simba wenye uwezo wa kununua jezi hiyo waende wakanunue hivi sasa, na wale wengine bado hawajanunua, aidha wanatumia jezi zao zile zile, ni ruksa. Lakini kwa kuwa tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, tunakwenda kwenye michuano mikubwa, basi tuwe uniform wana Simba wote kuwa kwenye jezi ya shindano husika.
Mashambulizi yamekuwa mengi sana. Oh, logo mmedownload, mmebandika, mmebandua, haiwaathiri hii kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, haiwezi kutuathiri sisi, tunaendelea na maisha yetu. Jezi ya Simba inatolewa kwa ajili ya mwana Simba. Kwa hiyo comment ambayo inatushughulisha ama inatufanya yani comment itakatufanya tushtuke ni comment ya mwana Simba, lakini akitoa mtu mwingine huko, sisi hiyo haituhusu kwa namna yeyote ile.
Mmeishiwa.
Nasema kuna shabiki kamlilia bwana, unaenda kununua tofauti bango tu, amemlilia Ali. Sasa yeye anasema ameumia.
Anapenda kuliliwa.
Yes, ameumia sasa amelifikisha.
Anapenda kuliliwa. Ni hatari. Ni hatari sana.
Kwani ni vibaya?
Kuliliwa? Mtu anakulilia. Kuliliwa kaka.
Ni hatari, ni hatari.
Haujawahi kuliliwa?
Ni hatari. Mimi naogopa mzee, msiniulize maswali ya kuliliwa. Mtu anakuja na kulilia serious. Na unajitapa umeliliwa. Mimi nafsi yangu inatetemeka kusema kweli. Ujasiri huo kusema mtu kanililia sina.
Bado unasema na ile kauli yako kwamba kama hauna uhakika wa kwenda robo finali usitengeneze jezi za kimataifa. Nimeona imeanza kusambaa tena hiyo clip yako. Imeanza kurudi mjini tena. Kwa bado unawaambia hiyo. Na wameshatengeneza. Sasa nyinyi kwa sababu ni zile zile, maana kama wanairudia kwamba
Ni ile ile.
Nyinyi ndio hamna uhakika.
Ni ile ile.
Watu wanairudia ile.
Wewe umeiona lakini jezi yetu ya kimataifa.
Ndio.
Haina tofauti.
Haina tofauti. Hapa ina tofauti hapa.
Ah, basi kama ina tofauti basi sio ile ile. Kama ina tofauti sio ile ile.
Lakini design sasa. Wanazungumzia design.
Sema ndio zile zile tofauti.
Inafanana haifanani? Ina mabadiliko haina mabadiliko?
Mabadiliko yapo.
Ni mpya hiyo. Hiyo ni mpya. Jezi ni mpya kabisa.
Lakini sasa wana Simba ambao wamekuwa na unyong'onyo au kuwa na wasiwasi kwa sababu hawajapata kitu kipya, wewe unawaambiaje? Yaani hawajapata design mpya kama ulivyosema, ni jambo jipya limekuja. Ndio.
Kila kitu kipya kinakuaga na mapokeo tofauti, na baadaye watu wanakuja wanazoea. Hata wakati tuna introduce system ya kuwa na jezi mpya kwenye kila shindano, wapo watu ambao waligwaya mtindo huo. Wapo watu waliosema sasa tena ununue jezi ya ligi, tena uje ununue jezi ya kimataifa, hii inakuwaje sasa? Kuna watu waliona tunabebesha mzigo mzito, lakini baadaye walikwenda wakazoea na wakawa wanatamani ile system iendelee. Kwa hili badiliko ambalo tumelifanya hivi sasa, tegemea vile vile kuna watu ambao watalalamika kwa sababu tayari tumeshafanya mabadiliko na tayari kuna watu walikuwa wameshajiandaa kifedha, kisaikolojia. Sasa mambo yanapokuja tofauti lazima waone wakilalamika, lakini baada ya muda mfupi watakuja kuupenda utaratibu huu kuliko utaratibu unaokuja. Hiyo ndiyo nature ya binadamu. Na ndio maana mvua ikinyesha mtu analalamika, na jua likiwaka mtu analalamika. Mvua ikinyesha anasema bora jua, na jua likiwepo bora. Hiyo ndio hulka ya kibinadamu. Kwa hiyo sio mambo ya kuyafikiria sana hayo. Ili mradi unafanya badiliko chanya kwa maendeleo ya klabu yako, basi huna budi kuanza kujutia. Ni kusimamia msimamo ulioufanya na kwenda mbele. Baadaye kila mtu atakuja kutolewa. Na kimsingi ni wakina mama pekee ndio huwa kwenye kila kitchen party wanakuwa na sare yao. Lakini kwenye mpira wa miguu sare ni moja tu ambayo Simba Sports Club tumefanya.
Wewe wengine wana nini?
Sijui.
Yaani ni wakina mama pekee?
Ndio kila kitchen party. Au ushe kumuona mama yako akienda kwenye kitchen party ya M15 anavaa kijora hiki, kwenye kitchen party ya Ava anavaa kile kile. Ushe kumuona mama anarudia kijora kwenye kitchen party? Lazima abadilishe badilishe, si ndio bwana? Sasa kwenye shughuli, kwenye harusi ndio mtu unaweza kubadilisha badilisha nguo, lakini kwenye mpira wa miguu hiyo hiyo inakufaa, inakutosha, maisha yaendelee.
Wenyewe mnaishi kisasa.
Sasa kwenye kufanya mabadiliko lazima badiliko lako liwe chanya sana. Lazima liwe la kimaendeleo, lazima liendane na hadhi ya kidunia, lazima liendane na hadhi ya kimataifa. Hiko ndiko ambako Simba Sports Club tunaelekea. Wenzetu wanafanya hivyo na sisi hatuna budi kufanya hivyo. Na kumbuka hii timu ni timu ya 5 kwa ubora wa Afrika. Kuna timu karibia 8,000 huku Afrika zinatuangalia Simba Sports Club tunafanyaje. Wakati kipindi kile kila shindano na jezi yake tulikuwa tuko chini huko nafasi ya 10 na ngapi, 10 na ngapi huko, sijui umeelewa bana. Kwa hiyo sasa tumeshatoka kwenye maisha ya kitamaduni, tumehama huko, tumesogea nafasi ya 5 kwa ubora Afrika. Vilabu vingi vinataka kujifunza kutoka kwetu. Hatuwezi tena kuendelea kuishi kizamani, lazima tubadilike, tuje na muundo na mfumo mpya, na huu ndio mfumo wetu mpya. Mimi niwaambie wana Simba, hatuna budi kukubaliana na haya mabadiliko ya kisasa zaidi. Hatuna budi kukubaliana na mfumo ama mtindo wa kidunia. Hivi ndivyo wanafanya wakubwa wenzetu wote.
Tunaweza ikatokea msimu mwingine huko tukawa na jezi mbili, kama kutakuwa kuna kitu kingine special tunataka kuportray ndani ya msimu husika, lakini from now standard yetu ambayo tunaiweka ni hii jezi tutakayozindua mwanzoni mwa msimu ndiyo ambayo tutaitumia hiyo hiyo, kwa sababu kumbuka sisi kaka tuna international brand, tuna Diadora. Sisi jezi zetu hazitengenezi Vikindu. Yes, kama ingekuwa mtengeneza jezi zetu yuko hapo Vikindu, ni rahisi mno kumwambia tu bwana, hebu nitengenezee faster faster hapo, alafu kiwanda kiko Mbagala Maji Matitu, ana produce faster faster, unamtuma boda boda Kinyago, anakwenda anachukua na kuleteni posta, mnagawa. Sasa kwa Simba Sports Club jezi ya Diadora inatengenezwa Italiano huko mpaka mtu mpate atengeneze asafirishe alete, inakuwa ni ehe. Na mzungu akishabuni jezi moja kwa msimu, tena muda wa kwanza tena kuanza kubuni buni nyingine, matokeo yake ndio kachora chote, bana chukua hiyo. Sijui umenielewa eh?
Kuna watu wamechelewa cholewa.
Ukitaka kulazimisha,
Kulazimisha.
ndio mtu wako wa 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 wa.
Kuna watu wamefanyiwa wa wa wa.
Umeona bana?
Mbona unachora kibox?
Mbona kama kuna box unachora hivi?
Umeona? Unachukua na wewe unauza. Sasa kwa international standard hawataki kufanya kazi za kulipua namna hiyo kwa sababu wanalinda brand yao. Na ndio maana jezi yetu ni hii hii. Na uzuri ni kwamba we are very proud kwa sababu hata kwenye hii michuano ya CAF yote sisi ndio tuna jezi bora kuliko timu yoyote michuano ya CAF yote hii.
Okay.
Nimefuatilia jezi ya timu moja baada ya nyingine. We have the best jezi kuliko timu yoyote ile. Una sababu gani ya kubadilisha?
Semaji, umefuatilia zote?
Eh?
Umefuatilia timu zote?
Kwa nini ubadilishe?
Mpaka shirikisho?
Una jezi ya maana kweli kweli, una jezi nzuri kweli kweli, ya nini uanze kuhangaika sasa?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.